Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo hii na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro na hapa nipo Rombo. Nimekuja kwenye hili tukio ambalo limetokea na huenda hata picha zake au video zake umeziona kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinamhusu kijana ambaye inadaiwa kwamba aliiba kuku, lakini baadaye wale wanaolinda usalama almaarufu kama sungusungu walimwamuru kijana yule kumla kuku mbichi ambaye anadaiwa kwamba alimuiba amle mzima. Sasa baadaye yule kijana akawa amekamatwa na yuko polisi. Sasa tumefika kwenye hii familia tuzungumze na mama mzazi atuambie tukio zima lilikuwaje mpaka kijana yake akakamatwa pamoja na vitu vingine. Mama, habari ya asubuhi.
Salama,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Okay, mama unaitwa nani? Ni mkazi wa wapi?
Naitwa Lucia, mkazi wa Rombo.
Rombo sehemu gani?
Rombo Keni, kituo cha Allen Chin.
Okay, mama, kijana wako ilikuwaje na mpaka leo hayupo nyumbani? Ninaelezwa kwamba alikamatwa akiwa anaiba kuku.
Kijana wangu anaitwa Sesari Dorcas. Ana shida tangia akiwa mtoto. Alikuwa bubu, baadaye kumpeleka kwenye maombi akaongea. Baadaye sasa ikawa anazuru, anatokaga nyumbani arudi. Ndio maana juzi ndo tukio hilo limemkuta hilo, nikasikia kwamba yuko polisi mkuu, ndo nikafuatilia, nikasikia kwamba alikamatwa na kuku.
Alikamatwa na kuku wapi?
Huko Shimbi huko na walinzi wa usiku.
Sasa walivyomkamata ikawaje?
Nikafuatilia kwenye kituo cha polisi.
Okay, wanasema kwamba kuna kuku ambaye anadai kwamba walimkuta naye wakamlazimisha amle wote yule kuku.
Ndio walimkuta na wale kuku wakampiga, wakawa wanampiga, wakamlazimisha, wakamwambia ale ule kuku mmoja akala. Alikuwa mbichi hajapikwa, wamemwambia ale na ale manyoya yake.
Na inaelezwa kwamba alimla wote
Ndio.
akiwa mbichi hivyo hivyo.
Ndio. Yaani tuliumia, sema sasa ndio hivyo, mtu hauna uwezo ufanyeje? Tuliumia, kila mtu aliugua.
Huyo kijana labda ana tabia za kuiba kitu au vitu vya watu.
Huyo kijana wala hana tabia kuchukua chukua kitu cha mtu. Ila ufahamu wake haupo vizuri. Yaani akitoka arudi nyumbani. Maana ni mara nyingi tu nilikuwa naendaga kumtafuta, mara Tarakia, mara Moshi, mara wapi. Kwanza huyo alikuwepo ni bubu haongei, baada ya kumpeleka kwenye maombi ndo akaongea. Kwa hiyo maisha yake ndio hivyo hivyo, alikuwa anaishi hivyo hivyo. Polisi tuliambiwa tu nani anapelekwa mahakamani ambapo ndio kesho.
Anapelekwa mahakamani. Labda pengine kwa kipindi cha nyuma alishawahi kushtakiwa labda kwa kosa fulani.
Kipindi cha nyuma alishapelekwaga tena huko gerezani, lakini kosa lenyewe ni la kusingizia na mahakama ikamwachia huru yenyewe. Hivyo angalia tatizo alijajua, ikakuta ni la kusingizia, ikamwachia huru, ikamwachia huru.
Ilikuwa ni kosa gani?
Walikuwa wamemsingizia kosa la ulawiti.
Baadaye mahakama ikasema
Ikamwachia huru. Mimi ningeomba tu serikali nisaidie kumwachilia huyo kijana awe huru, maana ye mwenyewe ana matatizo.
kwa anachofanya pengine mtu anaweza kahisi ni yeye, kumbe
Ndio.
elezea he kwamba
Yaani anaweza akafanya kitu mtu hata akamsingizia tu, maana yule hata ufahamu wake mtu anaweza akamwambia twende tukachukue kitu fulani, anaweza akasema akamwambia labda twende ukachukue labda ni mzigo wangu, anaweza akavijitoa tu akaenda, maana akili zake, maana hata tangia azaliwe shule hajawahi kwenda, maana mtoto mwenyewe alikuwepo hata kuongea aongee.
ana umri gani? Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 19.
Ndugu, habari ya leo.
Nzuri kabisa baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Bruno.
Bruno, wewe ni nani kwa huyo kijana?
Mi ni mjomba.
Hebu tuambie ilikuwaje mjomba, kijana mpaka akaambiwa ale kuku?
Kweli mheshimiwa, mimi hata mimi nilisikitika baada ya kuona mimi kwenye WhatsApp anarushwa na kula kuku mzima hajawawa akiwa na uhai anamng'ofoa. Kweli hiyo kitu kilinitia uchungu sana.
Na kutokana ni mtu ambaye tulikuwa tunajua matatizo yake, nadhani hata polisi wote ya mkuu Mengwe wapi wanajua matatizo ya huyo kijana, kwa sababu ni mara nyingi alikuwa anatoka harudi, alikuwa anakula kula mafuta nini, walikuwa wanayaona. Na wakati mama yake anaenda kumtafuta anamfuata mpaka Tarakia, walikuwa wanajua kwa sababu walikuwa wanapitia polisi anatoa taarifa, na walikuwa wanajua kabisa huyu mtoto ana matatizo fulani, lakini kutokana na matatizo hayo yalijitokeza na yalikuwa ni ya usiku, badala ya kuyachukulia ni mtu ambaye wanajua matatizo yake, wakamchukulia kwamba ni jambazi, na wakati hatujajua kwamba yeye hajawahi kuiba kuku hata hapa nyumbani, hatujawahi kuona kitu amefanya kitu kama uwizi.
Ni matukio gani ambayo alishafanya mkasema kweli hili tukio alilofanya sio kwa akili yake?
Hajawahi kufanya tukio lolote, ila tukio ambalo lililomkuta la kwanza walisema ameshtakiwa kwa kosa la kulawiti. Kesi ikaenda kimahakama, akaonekana hana hatia. Ndio hicho tu.
Umesema alishawahi kula mafuta, ilikuwaje?
Mafuta alikuwa anakula ama rosheni, akikuta na yeye anakula tu. Kwa wazo letu kweli tulikuwa tunaomba serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Tanzania, kama kuna msaada inaweza kutupa, imsaidie huyo mtoto, kweli hajui kitu kama uwizi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow pale kwenye Instagram, natumia _godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea updates pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Nyuma ya kamera yuko Baraka.